Karibu mwana michezo na asante kwa kuendelea kuwa nasi. Sasa mchambuzi nguli wa soka Wilson Oruma amesema, je, waziri wa michezo wa South Africa Zizi Kodwa anaweza kutoa tamko kwamba kuingia Loftus Versfeld amevaa jezi ya Young Africans lazima awe na pasipoti ya Tanzania? Nimeona mashabiki wa Kaizer Chiefs yani Amakhosi wakisema wazi wataishangilia Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hii inaonyesha elimu kubwa kwa soka la Afrika na Tanzania kwa ujumla, kwani wao wenzetu wa Afrika hawana ubaguzi katika soka na hawawekezi siasa katika soka, bali kila mtu ana haki ya kukichagua kitu anachokipenda, kama ambavyo mashabiki wa Kaizer Chiefs wamechagua kuisupport Young Africans, huku Young Africans akiwa ugenini kwa South Africa bila ya kuwa na chochote kile. Na hapa Wilson Oruma anarejea nyuma kidogo na kutukumbusha tu namna ambavyo kaka yetu waziri mheshimiwa Damas Ndumbaro alivyosema kwamba kipindi kile hatua ya robo fainali ya kwanza inaanza kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa lazima uwe na passport endapo utaishabikia Mamelodi, lazima uwe na passport endapo utaishabikia Al Ahly. Na ilipigwa marufuku, ole wake mshabiki wa Simba atakayeshabikia Mamelodi na ole wake mshabiki wa Yanga atakayeshabikia Al Ahly. Oruma anasema Tanzania siasa zimejawa sana katika soka na hichi ni kitu ambacho kinatufanya tuzidi kurejea nyuma kila siku katika soka. Unaweza kutuandikia kwenye comment section, je, anachokisema Oruma kina mantiki? Mimi naitwa Ismail Mshana, baki nasi.